Okay, design kama hapa inakopa ni poa sasa tuko na Suresh au ndani Suley wenyewe ajita nadhani ngoma unaisikia kabisa, mimi na wewe ambao ulitengeneza Jupiter Record pale na Bonga JR ndio kwa mhusika zaidi na kwamba amefanya ya kwake kimiminiko ni kikubwa zaidi kidesign kama ni pale.
Na Smart Papo Lala. Jipange. Yeah. Yeah.
So trust me, mambo vipi mwanangu?
Ila
Poa.
Eti trust me tena, trust me si boss wake?
Yeah, big boss.
Big Boss.
Big boss. Ni aje Suley?
Kama kawa.
Mishe zinasemaje?
Heavy heavy.
Michakato naona baada ya wiki 2 3 4 5 6 kwa upande wako wewe inakopo vipi?
Fresh. Inakuwa fresh sana.
Mzuka kinoma na umasia.
Mzuka mzuka mpaka unamwagika.
Naona leo mmekuja kututembelea hivi, mmetuletea zawadi gani?
Ya, kwa sababu nyinyi ni wanangu, sina pa kuwapeleka, lazima nije niwatembelee, na kuna zawadi mpya ambayo nimekuletea kwa ajili yako.
Na sio. Itabidi tuanze hapo hapo.
Aha.
Itabidi tuanze hapo hapo, tutafanyaje? Itabidi tuanze hapo hapo.
Yeah. Hapo hapo patamu.
Ilikuweje ile story ambayo tulioipata? Ilikuweje?
Story
Tumepata huko hapa alikopo uko na mtoto ndani afu then ndio kama vile ukapigwa nani
Mtoto.
akampiga kianguko.
Aha.
Tunasikia.
Mambo ni fire.
hiyo story inatoka wapi kwani?
Sisi tumempigia simu hapa yenyewe. Sisi tumeletewa umbea sababu sisi tunazoea umbea.
Kwa hiyo siku mlikuwa mnanipigia simu ile mlikuwa mnaniweka online.
Hapana, sisi tukuweka online. Sisi tuko wapi tamu?
Tulikuwepo kule nyumbani.
Nyumbani. Mimi nikakupigia simu wewe, baada ya
Ah.
Sasa aha.
kukupigia wewe simu wakasema kwamba wewe ndio ukaniambia kwamba huyu ndio amekamatiwa, sijui demu wake ameona message. Ameona message.
Akaona message mambo kaenda hivyo.
Umesema demu wake ameona message. Sasa inakueje hapa hizi message? Kwa sababu na matatizo haya.
Matatizo makubwa.
Mimi mwanangu inaniuma sana. Hebu tupe hapo kwanza nani kinagaubaga ilikueje hapo? Kuna mtu alichoma dili itakuwa eh? Au kwanza yule demu alotuma message demu gani?
Smart, mbona mimi unanipa wakati mgumu sana?
Sio nakupa wakati mgumu kwa sababu sisi tunataka tujue yule demu alopokea alotuma message. Yule kani una mahusiano naye? Si rafiki tu wa kawaida.
Amna, mimi sina mahusiano na mtu yoyote kabisa.
Una mahusiano na mtu kweli wewe?
Mimi na wewe.
Mimi na wewe hii shehe na tunasikia hii mimi na wewe umemwimbia yule mtoto baada ya kuja ghetto kwamba ndo unamsikilizisha mikofi wamempiga na nani na vinani wakampiga navyo.
Mimi na wewe. Kwanza ngoja, unajua movie ilikuwaje? Wakati anasikilizisha hii ngoma, ule mchezo wa kutuma message bado.
Bado.
Sasa mtoto alikuwa yukoje? Jicho kaza limepanda hivi. Wow. Unaona?
Yenyewe nimekuimbia wewe.
Alafu alivaa wigi, basi ile wigi liketanuka wa kama mavuli hivi.
Wingi likatanuka likalitikisika tafikiri kama element.
Sasa mtoto baby nice lay, nyimbo nzuri.
Mimi jamani, sauti yote kabadilika.
Sasa hapo mchezo kuharibika sasa.
Message. Hebu baby, ngoja, nipe shika.
Nipe baby, nipe. Nipe.
Kavuta mdomo, ngoja. Nani huyo? Kavuta mdomo. Huyu hapa. Anako.
Hapa hamna cha nyimbo.
Wala nini?
Kumbe mwambia huyu.
Umemwimbia huyu bado kuniimbia mie?
Kumbe mambo akaenda hivyo.
Ah bwana. Sasa inakueje ndugu yangu? Atueleze ukweli.
Mbona mimi nahisi hamna vitu kama hivyo?
Huyu atakataa.
Albata.
Sasa nisikize nikwambie Tam, sasa hivi tukipata haya matukio
Mhm.
Aha.
tunapiga na picha kabisa, tunaleta studio watu waone.
Itakuwa vizuri, itakuwa vizuri sana.
Mimi nitaposti katika YouTube channel yangu.
Ila hii nyimbo mimi na wewe.
Mhm.
Mimi na wewe.
Lakini kakimbiwa.
Lakini kakimbiwa.
Pressure.
Okay, sawa. Baada ya kuna tunasema baada ya kurudi tena au baada ya kutoa hii ngoma, kuna mafanikio gani umeona, na je, kwa upande wako wewe imekupa support gani na imekupushi kutoka wapi mpaka wapi mpaka sasa?
Yeah. Yeah, mpaka sasa hivi tangu nianze kuachia hiyo ngoma ni vitu vingi ambavyo nimefaidika navyo kutokana, kwanza nimeleta heshima
Yes. Ndio.
Yeah.
kuanzia kwangu mimi mpaka kwa bosi wangu mpaka mtaani kwangu kabisa, kwa sababu mtaani kwangu watu wanajivunia kuwa na msanii ambaye kafanya ngoma, afu ngoma yake ya mwanzo watu wameipokea vizuri.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Unakuta ngoma imeiti, inapigwa kila station, watu wanapiga simu
Sawa sawa.
Da.
wanaomba ngoma mpaka inashindanishwa kabisa.
Ndio.
Nachukua yaani nachukua tunzo 10 kabisa moja kwa moja, yani bila kupingwa na mtu.
Ya, afu una tuzo. Jamaa ana tuzo.
Kwa hilo mwanangu mimi nampongeza.
Tunzo 10 sijapingwa na mtu.
She siku ile jamaa usi ndio alimpiga mtu 10 bila.
Mtu 10 bila tu.
Simshanisha nyewe hapa.
10 bila. Wewe ndo huyo.
Tumpige makofi. Hatuna kwa kumpeleka, wewe ni ndugu yetu. Mwanangu hongera sana na ile swala tulikuwa tunakuja huko.
Asanteni sana, asante sana. Ya,
Ulijisikiaje kwa mara ya kwanza kwamba nyimbo yako imeingia kwa mara ya kwanza katika mashindanisho kati ya msanii na msanii, then nyimbo yako wewe ndo kura zote ukachukua, yani kura zote ukachukua wewe.
ya.
Ulijisikiaje ndani ya nafsi yako?
Nakumbuka ilikuwa nilipigiwa simu kwanza, kwa sababu nilipokea simu nyingi usiku ule, mpaka mimi mwenyewe nikashangaa, "Deh, kuna simu nyingi hivi mpaka naona wazimu."
Ndio. Kuna nini?
Yaani
Alo kukimbia haja kupigia.
tam mbona unaenda mbali sana.
Basi kidogo.
Baada ya kupigiwa simu nikaambiwa, bwana, sasa hivi ngoma yako imetoka kushindanishwa hapa, Imeshinda tu, yani katika kura 10 zimepigwa simu, katika kura 10 jamaa hajaambulia kitu. Hivi unahisi nani kafanya hivyo?
Zote wewe.
Mimi nikajiuliza kafanya hivyo nini? Si watu tu pengine wamechagua mapendekezo yao zishindanishwe ngoma.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo mimi nilijisikia furaha sana kwa sababu kuna watu ambao pia walikuwa wamenichunia, lakini siku hiyo walinitafuta.
Wakaelewa.
Ya, wamenitafuta.
Na miongoni mwao yalonuna.
Umeona? Umeona?
Yalonuna.
Kasema mwenyewe.
Mimi naongelea
Alinuna.
Wale kama mchukia.
Walimchukia.
Umeona?
kuna watu kwa sababu unajua nini? Hata we smart. So kama kuna kila mtu ambaye anakusikiliza anakupenda.
Ndi kweli, si kweli kweli. Hilo sawa sawa.
Ushanifahamu? Kuna wengine hawakupendi, hata Tamu, hata mtu mwingine yote, kila mtu ndio hivyo hivyo.
Sure.
So kama atapendwa na kila mtu.
Kweli.
Sasa unakuta unapofanya kitu kizuri hata yule ambaye
Sawa sawa.
Unajua kama mimi sipendwi Suley, mimi kama mimi sipendwe kwa sababu mimi mtoto sina.
anakuchukia, eh? Wewe
Mababy sina. Ndio maana yake sipendwi, lakini wewe. Na twende, tunaendelea.
mi unajua, ngoja nikwambie kitu ambacho nyie hamkijui.
Aha.
Mnajua kama mi naumia sana mnavyoniambia kuhusu habari za mapenzi.
Au umekimbiwa, lazima umie.
Hamna, sio kama naumia kwa sababu sina mwanamke afu mnanipa nani yani ya kufanya
Kukimbiwa siku nzuri.
Hadi time.
yani mnanipa mzuka kufanya kitu afu nikakuleteeni shemeji yenu humu ndani.
Kukimbiwa siku nzuri.
Mfanyeni masiara.
Toto lawama ni lawama.
Hapo ndio itakuwa toto la wanalita toto la kireshi,
Toto lawama.
Hey.
wanalita toto la kireshi.
Ah, ila unajua nini mwanangu? Kwanza ongera.
Sana.
Asante sana.
Unajua mimi siku zote naongea kitu kimoko tu.
Yeah.
Hata Smart pia alishawahi kunikataza leo neno.
Okay.
Ananiambia kwamba usiwakandie sana wasanii wa Kizanzibari. Unaelewa?
Hata mimi nikisikiliza radio nikiwa yani wewe unakuwa una kandi sana.
Nakanda sana. Unajua kwa nini nafanya vile?
Yeah. Yeah.
Mimi sipendi kumpa sifa mtu ambaye hazindani na yeye.
Okay.
Na ukiona anakupa sifa, unajua unaendelea nazo.
Yeah.
Cha kwanza anakupa hongera, hii ngoma itafanya vizuri.
Okay.
Kuna wasanii hapa wa Zanzibar wanaimba, lakini da kwa miezi kama mitano mbele watasubiri sana.
Asante sana. Yeah. Yeah.
Kuna mshikaji ambaye anaitwa Sultan King, katoa
Na bado.
Yeah, Sultan King.
ngoma inaitwa Yale Yale.
Yale yale.
Lakini kama ikikaa Yale Yale na ngoma hii, da mwanangu mnachuana.
Yeah. Kweli.
Uko vizuri.
Da, asante sana.
Ila asema usilewe sifa.
Silewi sifa.
Ukilewa sifa mimi nakuja kukukandia.
Hamna.
Ila
So namkandia. Tunampiga brush.
ya brush tunampiga. Ongera kwa ngoma kale.
So wewe sikiza
Mimi waga na kwa sina chengine cha kuongea sana.
Asante sana.
nikwambie, sio umesema utampiga brush. Mtaani ukisema brush jambo jingine.
Hawa si Waswahili wamesema lahaja. Brush tunampiga. Tunampiga brush.
Unajua kitu gani kingine?
Yeah.
Msanii ambaye analeta nyimbo yake ambayo cha kwanza ina cover,
Aha.
Yeah.
Aha.
cha pili ngoma haiwi katika zile zinaitwa data, nyimbo inakuja katika MP3.
Yenyewe.
MP3 ambayo unaweza ukaplay kokote, lakini mtu anakuletea hapa ngoma ukiitia kwenye CD ukiplay inakuonyesha kinani.
Yeah.
Ukiplay nyimbo ukitoa CD haipo.
Shida.
Unanijua hiyo. Lakini ngoma tayari nikiangalia, yani unajua acha nikupe sifa zako na then tumpe sifa zako bosi wako sababu ni mtu
Okay.
Kabisa.
Yeah.
unajua lakini kuna swala jingine naweza kusema kwamba management yako labda imetulia, inajua nini inachokifanya.
Imetulia.
Yeah.
Hilo ni pongezi kwako pamoja na kwake pia, kwa sababu ni wachache ambao wana management.
Yeah.
Tunaona kazi zao jinsi zinavyokuwa, wanalipua tu.
Okay.
Lakini ukiwa ushakuwa na management ambayo ni kweli inatendea haki na tunaona kazi jinsi inavyokuwa. Lakini turudi pale pale siku ya kwanza ile ndio umeambiwa maana tuliacha kwenye simu, wewe kaingia karibu bana. Kwenye simu bana. Bwana umeshinda kura 10.
Ndio.
Kura 10 zote za kwako.
Yeah.
Ulijisikiaje?
Kwanza mi katika maisha yangu sijawahi kukaa, yani nilikuwa nawaza tu wakati nafanya harakati zangu za muziki, nawaza siku moja, yani itatokea siku mimi nyimbo yangu inapiga kwenye radio alafu watu wanaichangia. Yani nilipokuja kuambua bwana, wewe saizi nyimbo yako inapigwa redioni huko na umeshinda tunzo 10 katika tunzo 10, kwa sababu zimetakiwa simu 10, nimeambiwa simu 10 zote umeambulia wewe, mwenzio hajapata hata moja.
Ndio, yes.
Kwanza mimi kile kitu kilinifanya nijisikie raha sana, alafu nikamwambia bosi, usiku wa leo tusilale. Kwa sababu haiwezi kuwa tunalala wakati huku ngoma yetu inafanya vizuri.
We
Tunalalaje kwa mfano?
Piga kazi.
unaanzaje?
Tusilale. Nikamwambia tusilale.
Unaanzaje kama
Akanambia unataka kwa hichi ambacho kinachofanyika huko sasa hivi unataka tufanye nini? Nikamwambia tutafute sehemu moja amazing tukakae tu kidogo, yani ile ili mradi na mimi ile hamu yangu ya nilibata kidogo, yani furaha yangu ishe.
To enjoy. Unaambia ureba.
Kweli tukafanya kitu kimoja kizuri sana, mimi mwenyewe nimeenjoy siku ile.
Wewe unahisi ni kitu gani kilichofanya mpaka ukashindwa ukapata kura 10 zote?
Ya, nafikiri ni kujituma.
Kujituma.
Ya, kwa sababu nimefanya kitu kizuri, nimejituma, watu wameona jinsi gani ambavyo nimefanya hapo hiyo kazi na watu wameikubali hiyo kazi, ndio maana wakanisapoti mpaka nika mshindi wa hizo kura.
Yes. Kwa nini unajiamini sana ukiwa unafanya kazi zako?
Kwa sababu ni sehemu moja ambayo Nahisi ndo mafanikio yangu yalipo. Kujiamini ni sehemu moja ya mafanikio. Yeah.
Unahisi ni wasanii wote ambao wanajiamini kufanya kazi zao kama unavyofanya wewe?
Sidhani kama watakuwa wote, lakini nafikiri baadhi yao wanajiamini, kwa sababu hata mimi mwenyewe nikikutana nao najua yes, sasa nimekutana na mtu.
Au sio?
Yeah.
Na tunaona kwamba ngoma umeleta, ngoma umefanya ngoma ya kwanza, ngoma ya pili, ngoma ya tatu.
Yeah.
Na je, kuna taratibu zozote ambazo mnataka kuweza kutuambia kwamba mnataka kutoka hapa kuvuka maji kwenda kufanya ngoma na msanii yote mkubwa?
Hayo nafikiri mimi siwezi kuyazungumza, lakini kwa vile ninavyotembea nipo na management.
Yes.
Management nitaipa nafasi izungumze.
Itakupa nafasi.
Yeah.
Alright kabisa, ni jambo zuri sana. Okay, ambayo wewe uliofungulia sasa hivi 102.9 Swahiba FM ambayo inakutangazia kutoka Mbweni mjini Zanzibar. Umetani tuko na Suley ambayo mzigo wake mimi na wewe alikuja kuuachia ama wiki mbili wiki tatu zilikuwa zimepita hivi, lakini siku ya leo amekuja pia kututembelea na tulikuwa tunamuuliza mawili matatu kuhusiana na ngoma yake tulishindanisha hapa ndani na ngoma nyingine, na ngoma yake ikachukua 10, kura 10 zote zikachukua zikaenda kwake, na tulikuwa tunauliza mengi ambayo kwa upande wake alijisikiaje na nini ambacho kilichokuwa kimejiri kwa upande wake baada ya kushinda, na akatuambia kwamba alitoka na bosi kwenda kwanza kupata roho inataka, roho inadondoka na roho inarudi pale pale na kila kitu kinakuwa kiko sawa.
Yeah. Yeah.
Suley, unajua tunazungumza kiusanii zaidi.
Yeah. Yeah. Okay.
Hivi wewe unahisi kama mimi ndo naitwa Suley, umekuja kuleta maangamizi katika mziki wa Zanzibar, Mazenji Flavor.
Okay. Yeah.
Yaani umekuja kuleta ile kama kukusanya kusanya uchafu afu unaenda kutia kwenye dustbin.
Okay.
Hebu wewe mniambie, ni kweli umejipanga hivyo au umekuja tu kuspendi?
Yeah, mi nimejipanga kutokana na kazi nyingi sana. Alafu naweza nikasema mwaka huu, yani mwaka huu mpaka utaisha, mi nitabaki kuwa Suley tu.
2018. Suley, kwa nini hivi wasanii wengi wanakuwa ukiwauliza kuna kazi gani nyingine zinakuja, utasikia nina kazi nyingi sana.
Yeah.
Alafu
Hamna kitu.
Kama unakumbuka, nakumbuka mi wiki mbili tatu tu nimeachia ngoma.
yes,
Na management yangu mimi inaitwa Mimi na Wewe.
Inaitwaje? Inaitwaje? Ndio hii hapa.
mimi na wewe ndio hii.
Yeah, lakini management yangu mimi haitaki hata kusema nipumue, yani ile nipate pumzi.
Yes. Yeah.
Kama sasa hivi si ndo nimetoka hapa kuongea na nyinyi. Hivi ninavyokuambia ni leo tumetoka kushoot video.
Ya mimi na wewe. Eh bwana!
Hebu nige gwele kwanza, nige tatu.
Yule video queen atakuwa nani?
Nani hilo ndo tatizo yes.
Yule alomkimbia, alosoma meseji au alotuma meseji?
Na yesi ndio yule alotuma message ndo nchongwa shi.
Eh? Hebu tuende Kichina kidogo. Chiswa meseji sha ani video queen sha shi shi ji.
Video queen ni nani? Sasa tujue.
Video queen wa hiyo ngoma yangu, kuna mwanadada fulani hivi anaitwa Cheni.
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 Ya, ni mwanadada special mmoja ambaye yuko smart, alafu yuko very very, yani queen moja ambaye wa ajabu.
Sasa hapa ni matusi. Kwani yuko mimi?
Ha?
Ah, okay.
Smart inamaanisha yani, okay.
Ah, smart. Ah, you can smooth smooth.
Sifa yako wewe ya kike.
Ha?
Huyu sifa yake ya kike smart.
Shehe utaama.
Kwa nini?
Ah, basi.
Yeah, tuendelee.
Kitu gani ambacho kimekufanya kwa umchague huyo dada hivi katika kwenye
Ana sifa gani?
Ana muonekano, alafu ni mtu ambaye yuko serious na kazi zake.
muonekano?
Ya, kwa sababu anapoambua tunafanya action kitu fulani, yani ni mtu ambaye anajituma katika kazi.
Okay.
Hebu nipigie tafsiri za pete ambazo umezivaa katika mkono.
Ni tafsiri gani unataka?
Yaani maana zake, unajua kuna pete rangi nyekundu, blue, nini?
Maana yake mimi navaa just urembo tu kupendezesha mkono wangu.
Ulivalishwa na nani?
Hamna, navaa mwenyewe, sina mtu wa kunivalisha pete.
Siku moja katika mdomo wako, tuchukuliwe kwa meno yako umelala, baada ya kuamka ukakuta kwa meno yako yote ya gold.
Yeah. Okay. Yeah.
Unaweza kuwatoa?
Nitajiuliza kwanza amefikaje mpaka akabadilika akawa gold.
Unaweza kuwatoa?
Kuyatoa, nikiyatoa si ndo nitakuwa kibogoyo, siwezi wakati ashabadilisha kuwa hivyo nitayaacha tu hivyo hivyo kwa sababu ni
Ulishawahi kusifia kwa 6 kwa 6 uko vizuri?
sijakuelewa bado.
Ulishawahi kusifiwa yani na baby mama uko vizuri
Sifa 6 kwa 6.
Katika kitu ambacho kinanikosesha raha mimi katika maisha yangu hicho tamu.
6 kwa 6? Hujawahi kufanya?
Yaani mi maisha yangu yote so Bikira Maria sijapata mtu wa kunisifu wa kusema da,
Wewe Bikira Maria.
Bado.
yani unajua bado mimi
Koje kuonja utamu. Ushakula koni.
nakula koni kila siku.
Umeona sasa, umeona unalambaje ukila koni?
Unarambaje ukila koni?
Kawaida tu.
Ayo, tupe mfano.
Tuseme kama unachukua lai unafonza.
Tupe
Ah, walai.
Jamani, mimi mfano hayo
mfano.
Unafyonza unalamba.
naomba hiyo koni hapa. Nipewe hiyo koni, alafu nionyeshe mfano.
Unafyonza unalamba, unaweza kuwa unafyonza.
Unaweza ukafyonza alafu pia unaweza ukaramba kwa utamu ujue.
Babu we, kwani unafyoza?
Utamu kwa aina nyingi, unaweza ukafyonza ikiwezekana utaramba tu.
Ah, huyu hapa anafyonza ile kiwa inakuja huko basi.
Kuna mwanadada ambaye unahisi kuwa unapenda sana utoke naye katika, yani anafanya kazi katika industry ya mziki hapa Zenji Flavor.
Ya. Ya.
Unatamani siku moja awe baby mama wako, unatamani udate naye, unatamani ule naye raha za mapenzi, za burudani nini.
Pate burudani.
Nyumbani hapa.
Hapa Zanzibar ni mwanamke gani?
Ya, si mwanamuziki.
Mwanamke wa kawaida, sio mwanamke.
Si mwanamuziki. Hakuna mwanamuziki.
Mwanamke wa kawaida tu. Kuna mwana
Ina maana wanamuziki hawana maana, yani sio wazuri.
hamna, sikusema hivyo.
Hakuna anayekuvutia.
Kwa sababu unajua naweza nikawa na mwanamuziki mwenzangu, lakini kuna vitu fulani ambavyo mi katika maisha yangu mi siwezi vishindwa, haswa haswa katika mapenzi
Yeah.
Huwezi vishindo.
kabisa, siwezi vishindwa.
I say. Unajua style zake kama Aslay. Afrika nikatia kama Aslay.
Yeah.
Huyu Aslay wa Zanzibar.
Itakuwa. Huyu itabidi tumpe jina Aslay wa Zanzibar.
Ila kuna story nasikia nayo huyu.
Yeah.
Kuna jamaa alinitumia message kwenye WhatsApp.
Yeah.
Yeah.
Akanambia kwamba huyu jamaa anajichubua.
Du.
Kweli.
Yeah, anajichubua. Kwa sababu na mimi nimeamini kitu kimoja.
Eh.
Yeah.
Mara ya kwanza kuja alikuwa kama na rangi nyeusi hivi.
Eh. Lakini sasa hivi mweupe.
Kama Bilali.
No, so hivyo. Si unajua ukishakuwa msanii tayari wanakuwa wanakunywa maji na kama yale yani.
Ah, ya Rei eh?
Hey.
Ah, kwa hiyo na wewe miongoni mwao unakunywa maji ya Rei.
Yes.
Hamna. Mi nafikiri ni rangi yangu mwenyewe.
Ah, yeah.
Mi sijichubui. Watu ambao wananijua mimi ndo yaani watasabikisha hichi kitu ambacho nakiongea.
Ah, itakuwa kweli.
Siku gani ya mwisho kutumia bank?
Bangi.
Eh.
Bangi mi sijui.
Unajua.
Unajua.
Watu wanasema kwamba Swahili ukiwa na mdomo kama Mr. Tamu mweusi unatumia vilevi vya bangi. Hebu tuweke sawa na mdomo wako uko kama wangu.
Hapana. Hapana, kwani Baby J ana mdomo mweusi naye?
Ah, yako huko umefika wewe. Huko umefika wewe.
Nakuuliza sasa, kwani si mtu mdomo mweusi tu?
Baby J anakusikia.
Kuna mtu mwingine ana mdomo mweusi?
Kwa hiyo na maana Baby J anavuta ugoro.
Hapana, sijamaanisha hivyo. Yaani kuwa na mdomo mweusi sio kama ndo unavuta ugoro au unavuta bangi.
Yeah.
Pengine Mungu ndo kakujalia uwe hivyo. Kuna wengine wanaungua na jua.
Ah, nasikia
Ah, mdomo unaungua najua.
Yeah, hata nywele zinakuwa nyekundu sometime najua.
Hapo kichwani shilingi ngapi hapo umetimia?
Kichwani.
hapo sasa uliposema nywele nyekundu umemgusa mtu.
Bosi wangu,
Ah, mimi nyingi zangu nyeusi.
boss, leo umelipa shilingi ngapi pale saluni?
Nyeusi.
15,000.
Ah?
15,000.
15,000 na vitu.
Bosi wangu tufanye tuonane. Bosi, tuonane kidogo japo shilingi 20,000 10,000. Maana si kwa hali hiyo. Smart mchachue maana kuna kitu cha mwisho baadaye nitakuja kumuuliza.
Haya.
Mchachue wewe.
Acha mimi mchachuo wetu.
Haya, twende kazi.
Itabidi tu tuende naye.
Bosi tuonane 20,000 maana si kwa usiku huu tu tumia 15,000.
Itabidi. Usiku mmoja.
Mmoja 15,000 wakati mimi hicho nakula kama mwezi mmoja.
Jamani, tunatengeza vitu international.
Umeamba tunatengeneza vitu international wewe.
Sasa kama hujatumia pesa unafikiri vitakuja hivyo international?
Asi unajua uko Mgaulimbo anavimba mjini.
Hao yako.
Hatuna kwa kukupeleka.
Au ndo kama ndo vipenzi?
Hao yako.
Okay, humu ndani tuko na Suley na siku leo umetuletea zawadi, sio?
Yeah.
Ni zawadi gani ambayo ulikuwa umetuandalia kwa upande wako leo ambako umeamua kuweza kuja na management nzima kuja nayo hapa ndani?
Yeah, kuna zawadi nzuri sana ambayo nimewaandalia inaitwa Forever.
Forever.
Yeah.
Ni forever.
Ni Forever.
Forever, kwa nini umeita ngoma Forever? Ni milele, si ndio?
Yeah.
Kwa nini uite ngoma milele?
Unajua mimi nina ndoto fulani hivi. Na ndoto kama nitapata mtu ambaye, kwa sababu tangu nianze kazi zangu mi hakuna mtu ambaye, unajua penye mafanikio ya mwanamume na mwanamke yupo.
Ndio.
Lakini mi naona niko peke yangu tu. Kwa hiyo nitachelewa sijui kupata mafanikio kwa sababu sina wewe mwenzangu.
Bado.
Kwa hiyo kama atatokea nikimkamata, milele milele milele.
Hawa kirudi yule yule.
Akirudi yule yule.
Nani tena arudi?
Yule alo
Arudi.
Huyu naye kujifanya sahau.
nani? Anajifanya ajisahau, anajisaulishisha mwenyewe, anajitoa.
Kumbe alilia. Sebo sawa akatupigia simu hapa.
Anasemaje?
Analia huko Suley.
Ngoja nimpigie simu.
Analia nani?
Piga simu.
Ngoja nimpigie simu.
Na wewe mbea hapo lakini.
Mpigie simu.
Nampigia simu.
Mpigie simu aongee hapa.
Ngoja.
Mtafuta yako, mtafuta yao alie tu hapo.
Namtafuta.
Mpigie simu.
Tu wenyewe kulia kwenyewe usimuone kama miwani kulia
Ngoja nimtafute kwa sababu yupo hapa, tutamsikia. Je?
patabu hapo.
Tumsikie. Je, kweli?
Cisco.
Kwa sababu sisi tunaelewa. Na
Kuna mshikaji anaitwa Cisco anasema kwamba anasikiliza radio.
Yeah, yes.
Anataka kusikiliza mtu analia.
Acha nimtafute.
Anataka kusikiliza vile mtu analia. Mtafute.
Huyu ndo alimkimbia Suley pale.
Ngoja aweke namba.
Acha tumtafute.
Mtafute.
Sisi tuna namba.
Mtafute.
Atuelewe, atujue sisi ndio wazee wa chachu chachua.
Chachu Chachua ndani ya Beat Zone na Smart
Na tukiamua kufanya kazi yetu tunafanya kwa
Mtafute,
Purple na
uweledi.
mtafute.
Lila.
Hello? Hello?
Yes, hello.
Mambo.
Hello. Tatu.
Mzima.
Mzima.
Eti Suley alikufanya nini mpaka ukaamua kuondoka chumbani?
No,
Suley yule Suley ambao wewe si ndo nani, taarifa tulipewa kwamba Suley Ulikopo naye. Kwa hiyo Suley uka nani ukaondoka wewe ukampiga,
Alikuwa anataka
alimpiga nini na kibegi kile?
kibegi kile.
Kibegi ndo anasema sasa ikaweje pale? Tatizo ilikuwa nini?
Ah, nitakwambia siku nyingine.
Tuambie sasa hivi kwa sababu bosi yupo, ye mwenyewe yupo hapa. Sasa sisi tunataka tujue, je, imekuwaje na nini tatizo?
Sasa ni tatizo nini?
Tatizo nini?
Bialo. Bialo.
Ah, nilikuta message.
Bialo.
Nilikuta Messi, umesikia? Umesikia? Au Messi.
Umekuta nini?
Nilikuta message kwenye simu yako.
Unaweza kuikumbuka message ilikuwa inasomwaje?
Messi hapo ndo patamu.
Hakukumbuka.
Ya, nilikuta message. Kwa hiyo nilikuta message, unajua hivi tena.
Sasa jamani, wifi yangu. Wifi? Jamani Suley suna wifi?
Yes,
Pale tumbo linatetemeka.
Ngoja. Wifi?
Sikia, tusimalize.
Ngoja. Wifi?
yes.
Unajua kama wewe Suley sasa hivi superstar.
Najua sisi nafikiri Diamond.
Sasa hivi huyu Suley alikuwa anataniwa tu vo yule na rafiki yake.
Inabidi urudi.
Wewe anasema huko analia vantu wa machozi kujifaa kuvaa miwani huku. Laiti ungekuwa unamuona.
Anacheka mtoto.
Nikuulize kitu.
Alafu mtoto anacheka kizungu.
Nikuulize kitu.
Yeah, tell me.
Hebu nikuulize kitu.
Alafu anaongea kama
Yeah, niulize.
Alafu kwanza nakupa sifa sauti yako wewe kama Wema Sepetu unajua eh?
manga, manga. Kama manga manga hivi. Ajilamba au kama nyoka.
Kama Wema uvo sauti yako.
Yeah, nakusikia, niulize.
Nakwambia hivi eti kwa mfano hebu nitajie kitu gani unakikumbuka ni nani kwa Suley, ni Suley katika mapenzi unakikumbuka nini?
Kutoka kwa Slay yeye. Kitu gani?
Mimi ni tofauti.
Yaani unakikumbuka nini kutoka kwa Suley katika mapenzi?
Hizo siri za ndani.
Tutajie.
Acha ngoja, no.
Tutajie.
Tumwache Suley kwa sababu utumbo pale nahisi kama unakatika.
Hatari kweli kweli.
Vitu vya ndani vinakumbukwa.
Sisi ndo wazee wa chachu chachua. Tukiamua kukuchachua tunakuchachua kweli.
Vinakumbuka vitu vya ndani.
Ya, kasema vitu vya ndani.
Sema kwa vizuri.
Kichwa, yani hapo vichwa vinawauma. Hajifikirie, je, ilikuwaje kwaje? Tulijuaje? Lazima tunaanza.
Unavikumbuka vitu vya ndani.
Kichwa kinamuuma kakosa moja.
Hatari kweli kweli.
Sisi wazee wa chachu chachua eh?
Bosongo. Kitu gani ulikuwa una nini yani una handle naye baby mama mpaka asema mimi nakumbuka vitu vya ndani vile. Au nitaje vitu gani angalau viwili eh? Na mimi angalau nimfanyie baby wangu usikimbiwe kama weye mwe.
Woo!
Unajua mi hapa nimesikia sauti tu, lakini sijui hata
Aha.
Umjui.
nani kaongea wala sikumbuki hivyo vitu ambavyo anavizungumza.
Na hapo pata wewe kweli superstar.
Kweli huyu
Umenifahamu?
Wewe kweli superstar.
superstar. Huyu superstar.
Kwa hiyo kuna vitu yani, so, unajua
Anamsahau hadi mali yake.
Kachoka, yani kachoka. Jasho linamtoka. Ngoja tuwashe AC.
sometimes lazima uchoke, maanake ujue mtu kama hivyo
Washe AC, washe AC.
SC moja hapo imeenda hela.
anaongea katika media, unafikiri nafanyaje tena?
Ameenda hela.
Ha?
Unafikiri tena nifanye nini?
Mimi nataka, najua umeachana naye. Mimi nataka nikuchechue. Kipi ambacho unakikumbuka vitu viwili wakati uko na mpenzi wako enzi zile?
Usimbane sana, wacha tusikilize nyimbo.
Bora bora tukasikilize.
Wacha tusikilize. Okay, alright, design kama nyama tuko na Suley Muntari. Leo tumemshika kunako takiwa yupo, hatuna kwa kumpeleka, ni ndugu yetu mwenyewe mwe.
Ndio maana
Design kama nyama, asante sana mamake kwamba nilijua atabisha lakini nimekupata kwa uzuri sana. Thank you so much kwa kuweza kunipa ule ushirikiano ambao mimi nilikuwa nautaka. Thank you so much.
anavikumbuka vile vitu vya ndani.
Vya ndani tu. Okay, jamaa ametuletea mzigo anasema forever. So tunaenda kusikiliza moja kwa moja kupita hapa ndani ya Swahiba FM 102.9 na kutangaza kutoka Mbweni mjini Zanzibar. Ni Popo la Lila kama kao kama dao. Mzigo unaitwa Forever, umetengenezwa Jupiter Record. Bonge JR ndio amehusika tena.
Yeah.
Bonge.
Ngoma ya pili Bonge JR.
Bonge GR.
Inaonekana jamaa anampatia sana.
Yes, na vipi?
Anampatia kumtengenezea ngoma.
Unakubali kupatiwa?
Hajapatiwa ila kamtengenezea ngoma.
Yaani ananitengenezea vitu vizuri, napita mle ambamo yeye anafanya.
Kukutengenezea Ndio kupatiwa.
Mimi mbea ila naombea mwenzangu.
Ala. Ala.
Twenzetu tukaisikilize.
Unapatiwa.
Inatokea wapi chimbo?
Forever.
Ni nini? Inatokea wapi chimbo?
Forever. Forever bana.
Mimi nawe bana umeondoka ndo forever.
Forever wapi? Ah, wewe ukiondoka na kama ukirudi, ndio itakuwa hivyo.
Forever. Forever. Yeah.
Mimi sina uhakika.
Hata kama mimi na wewe lakini ndo forever.
Mama yangu.
Tubaki pamoja tu.
Ni wakati wa kuisikiliza ngoma mpya. Tunaifungua leo sasa hivi, tunaichana kutoka kwenye makaratasi yake mpya.
Tumemshika hapa. Sasa kijana shangaa macho anamtoka.
Ni wakati wa ngoma mpya.
Sisi ndo azacha.
Ela mwanangu we. Dogo ana sauti tamu, mbona umemwacha?
Yeah, tena sauti ta.
Ah?
Mimi simjui huyo.
Babu ngoma kali.
Haijaanza.
Oya mwanangu we. Haribu pesa kwa jamaa.
Wanasema kila siku kwako si bando.
Choke wangu.
Haribu pesa kwa huyu jamaa.
Hawajui umenidhibiti mazi.
Au weka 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 weka. Ah? Ah. Washa zote.
Neno yenu hatujali maana sio mkuki. Mbele tosogea, hatulivui pendo kwa nyinyi jirani chuki.
Ah.
Oh, oh.
Tunashikilia.
What time?
Ah. Ah.
Mbele tosogea.
Ah. Ah.
Yeah. Mimi na yeye ni damdam, hata penzi letu ni damdam, pia mambo yetu ni bambam, tunatafuna kama babu gam.
Ehe. Mambo ya mapenzi hayo.
Yeah, mimi na yeye ni damdam, hata penzi letu ni damdam, pia mambo yetu ni bambam, tunatafuna kama babi gam. Hey, forever, forever,
Ah. Forever, forever.
forever, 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 forever,
Acha umbea.
Forever, forever.
forever, forever. Mimi naye forever. Amenishi nami nimeshiba penzi kwa mesali nzuri ya penzi, yeah. Nami nimeshiba penzi kanitunuku tu kwa mesali nzuri ya penzi.
Wanipe binti kisha unikute na vituko viko vingi, kwa hiyo inabidi ukumbuke.
Wap isiwe ya chempute
Unanuna
taketa nikuguse home kama Osama unanitega bom kanipa mashamsham na hamham hazishi paka kwa mishipa cause mimi na yeye ni damdam, hata penzi letu ni damdam, pia mambo yetu ni bambam, tunatafuna kama babu gam.
unakumbuka na unanita alafu muhanga nitaka bamba.
Hea, mimi na yeye ni damdam, hata penzi letu ni damdam, pia mambo yetu ni bambam, tunatafuna kama
Forever.
mimi naye forever,
Forever, forever, forever.
pamoja forever.
Tunavimbaje kwa mfano?
Yes up nigga my man. Yo shega.
Aha. You can stay together, together forever.
Twende kidogo. Ah.
Inabidi sisi hapo tuanze kuchana kiveta.
Ah yeah.
Nitakuwa na mimi naimba forever, alafu nakuwa naimba huko na wena.
Yeah. Yeah yeah. Yeah, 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 yeah. Sasa subiri nikuchane kwa sababu forever umenikimbia na kuimbia nyimbo, nataka urudi, nitakupa mia.
What? What?
Eti kama mimi ndo Suley, nipo na bosi wangu Trasmu Ali.
What? Oi.
Nalia sana, nimevaa miwani. Kama utakuwa unanisikiliza njoo kwangu hani.
Yeah.
Yeah.
Ai.
Itabidi na mimi nichane humo,
Oi, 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 oi.
Chane, yeah, yeah.
sina acha kufanya humo humo.
Aha.
Kibao masela wamejaa home, wanasema eti mimi nimekimbiwa home.
Aha. Ah, yeah.
Yo, eti gete nimekaa na mtoto anaita tena Mobeto.
Aha.
Leo hii amenikimbia, sina lolote, nabaki ninatoa machozi yake.
Aha. Aya.
Oh.
Mimi naimba nyimbo kwa sababu nataka urudi kwangu man. Zile meseji zilikuwa za utani tu eh. Bwana, tuendelee huko.
Ikasema mkangala, nipe tena wa mkangala unauma.
Ah, tuendelee huko. Ya, ah, wewe. Unani
Mtia kofi la kweli. Okay, nadhani umeweza kusikia chombo au kitu kipya kutoka kwake.
kwa forever.
Sawa, mwingine ni ndugu yetu tunakuwa kumpeleka kabisa. So huyu jamaa anaitwa Suley. So umeimba na nani humu ndani?
Ya, hiyo ngoma nimemshirikisha Shami, Shami Boy.
Shami huyo. Jamaa yuko wapi? Hujaje naye?
Shami, kutokana na harakati tu zilokuwa haziepukiki, kwa hiyo tumeshindwa kuja naye, lakini ilikuwa tuje naye, lakini ndio hivyo tu, kuna mipango imekaa ovyo.
Hivyo mwanangu unajijua? Hivyo unajua kama wewe unajua kuimba?
Mimi
Alafu unajua Bonge Jara anakuelezea sana jinsi uimbaji wako na mitiririko ya ngoma jinsi anavyokutengenezea panchi zile ambazo zinakuwa natakiwa anazitendea haki kinoma.
yeah.
Unajielewa hiyo?
Ya, naelewa, lakini mi naamini huu mwanzo tu.
Yes.
Kuna vitu vizuri vinakuja suni tu.
Mimi nakukosoa.
Bana.
Suni.
Mimi leo nakukosoa.
Ya.
Mimi nakukosoa live sasa.
Nikosoe ninapokosea.
Ngoma. Kwa sababu unajua ni bora mimi nikukosoe siku ya pili angalau na.
Ili kesho na kesho kutwa ni
Yeah. Ngoma kali kwa ni vile ambavyo ulivyoimba nini, lakini mwanzo wakati naanza ngoma nilishtuka nikasema ah, itakuwa ni bonge moja la ngoma.
ya. Kwani sio kubwa sana.
Ah, ngoja ngoja. Ngoja nyamaza.
Afu huyu.
Wamekimbia, una pressure.
Huyu yuko kimbelembele huyu.
Kimbele mbele.
Anapiga simu huyu.
Yupo?
Huyo mwenyewe.
Ah, mwenyewe nani?
Yule. Tuendelee.
Ah, ushaelewa?
Tuendelee, muulize swali.
Aha.
Ngoma mwanzo wakati ninaisikiliza ilikuwa iko hit, so, ni beat liko fresh, lakini kila ikiendelea naona kama imeshuka.
Ya.
Ngoma kali lakini beat limekuwa kama mwishoni mwishoni limelala. Nini tatizo?
Imelala biti au huyu amelala maneno yetu?
Yaani imelala beat. Ngoma ya kwanza ya ni inaitwaje ngoma yako ya kwanza?
Mbona? Ya. Mimi na wewe.
Mimi na wewe.
Ya.
Beat lake liko fresh na ulikuwa unaenda nalo na flow nalo fresh.
Mwanzo mwisho.
Una mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho. Ya.
Lakini nyimbo ya pili ngoma kali, maneno umeyatunga fresh.
Ya.
Forever njoo kwangu, nataka urudi kwangu, usinikimbie.
Ya. Ya. Ya.
Eh bana, lakini beat limelala mwishoni.
Ya. Limeshuka.
Kama ukisikiliza ngoma mwanzo unashtuka, mtu anashtuka, beat inakuwa kubwa.
Ya. Unajua mwanzo kuna minanda mingi ambayo imepigwa hapo wakati biti inaanza, lakini mbele biti ilibadilika kutokana na mishindo ambayo tulikuwa tunaitaka, kwa sababu hapo kuna mwanamuziki ambao wa hip hop nimemweka, kuna mibiti yake lazima achezeshewe hapo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Lakini mbona tumeona kama ngoma katika ngoma ambayo kashirikishwa Mr Blue na Nedy Music ambayo inaitwa nini inaitwa na Mr Blue nini
Yeah.
Hiyo hiyo nini?
yeah, hii kuna ngoma kaimba.
Achana nayo tu hiyo hiyo nini, hiyo
Okay.
Sawa.
hiyo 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 hiyo.
Okay, okay.
Ngoma biti lake kali, Touch kalitengeneza kali na mle ndani kuna mshikaji ambaye anafanya hip hop, lakini ngoma biti lake ilikuwa ngumu vile vile.
Yeah. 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 Lakini ngoja nikukosoe kitu. Unajua mtu akiimba hip hop style na ile ngumu kabisa ile ya mistari
Kwa hiyo jamaa anaimba style hip hop
Hip hop raga.
yule
ama
Hip hop raga.
kule yule anaimba ile afro, sijui anasemaje afro, maana mimi muziki wa hip hop so sana.
So sana.
So ile style ambayo kama anaimba blue, yule kaimba ile ngumu kabisa ile anaimba
We forever.
Kubum kabam nadhani naisikia humo.
PPQ. Sasa kuna vitu fulani ambavyo vimeongezeka. Kama utaichunguza hiyo nyimbo utaisikiliza, biti baadaye inabadilika hiyo mbele.
Yeah.
Ndio nimeiona kama imebadilika.
Yeah, na
Inabadilika, inakuja hip hop sasa, yani inatoka sasa mle katika uimbaji inakuja kule, alafu ndo inarudi tena katika uimbaji.
kwenye hip hop. Mimi naweza nikamsifu kitu kimoja Bonge Jiara.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo wametumia.
Yeah.
Zile ara za nyumbani, ara zile za nyumbani, vinanda, sijui mle kuna kama zeze zumari limepigwa humo.
Yeah. Kuna mtu mle kaletwa kabisa na bosi wangu, kwa sababu bosi wangu mimi nampendea kitu kimoja. Anapenda tutengeneze kitu kizuri.
Yeah, nazisikia zile ara ambazo zinazohitajika za nyumbani.
Yeah.
Amezitendea haki vizuri, tunapenda.
Yeah.
Na sasa hivi sisi hivi nyimbo ikija hapa tunaichambua kama hivyo ilivyo, ili ukitoka siku nyingine unajua kweli hapa nimetoka kweli, nimekutana na makonki mjini.
Okay, ndo inakuwa kitu kizuri.
Kumbe si ngumu sana.
Kuna kitu unasema kwamba unakula gam gam bam. Nini gam bam?
Bam bam. Mimi na yeye ni bam bam.
Bamba. Bam tunakula.
Yaani hata mambo yetu ni bam.
Bubble gum.
Nimetaka kuwa mtangazaji kwa sababu napenda sana music.
Yeah.
Na katika interview zangu hapa nikifanya, waga nakuwa naponda sana wasanii wa Zanzibar.
Yeah. Wasanii, okay.
Siwakubali.
Yeah.
Kwa sababu gani? Wasanii wa Zanzibar wana kila aina ya sifa, wana hala nzuri, wana kauli nzuri, wana vipaji, lakini wao wanashindwa kujielewa.
Yeah.
Hebu fanya kama unatumia time, unaheshimu, unauheshimu muda kwa ajili wa kutengeneza kazi kali, unajielewa.
Fanya kazi. Yeah.
Ili yule jamaa ambaye anatoa pesa kama hapa 15,000, tengeneza kazi ili uwe tofauti na wasanii wengine.
Yeah. Sure. Yeah.
Sawa? Kwa hiyo kikubwa ambacho unachotakiwa nimemwambia kuharibu pesa kwa sababu wewe una muonekano.
Okay. Yeah.
Ukija kuharibu usikoja kunona mchungu.
Okay.
Nitakuponda. Sawa?
Haliwezi kutokea kitu kama hicho.
Na kitu kingine hapo cha kuongezea, cha kujazia, ni wachache ambao wanajielewa kwamba mimi ni
Yeah.
Kabisa.
msanii, na wengine wakishapata management wanalala.
Okay.
Na kitu ambacho kinatakiwa wewe usilale, msumbue boss kwa sababu ameamua wewe kukusimamia.
Okay. Yeah. Yeah.
Hii ni kazi yako, kama ni kazi yako wewe unajua nini cha kufanya.
Sawa sawa. Yeah.
Ni wachache ambao wanaelewa kwamba nini maana ya management.
Yeah.
Ni wachache ambao wana, yani hawajui, wengi hawajui nini maana ya management.
Okay.
Management wewe ndio unatakiwa uisumbue na management na kuangalia unachokuwa nakitaka, ina maana wewe kila kitu nakufanyia.
Okay.
Wewe ni ndugu yetu, inawezekana kuna vingine huvijui, tunakupa dodoso ili uweze kuzifanyia kazi, lakini kazi nzuri tumeielewa na tumeipokea kwa mikono miwili, lakini sisi tumesema ndani tumeipokea.
Yeah. Yeah. Okay. Asante sana.
Je, kwa hao wadau wetu ambao wanatusikiza katika Beats na Kinyanja kupitia 102.9 kwenye Swahiba FM, tuwasikie nao wanasemaje.
Yeah.
Tutaruhusu simu 6 ambayo unatusikilizia, utapiga simu kwenye namba 0772 102 900. Napendeza zaidi uweze kuweza kutuambia kwa upande wako vipi ngoma, Kwa siku ya leo Suresh ameweza kuiachia hapa ndani inaitwa Forever, au sio? Jupiter Record ndio amepikwa hii ngoma pale na Bonge Jiara ndio ameweza kuhusika na mapishi haya.
Yeah.
Bonge Jara bana, tumpongeze.
Wacha tumpige makofi.
Hongera kwake.
Tumpongeze.
Hatuna kwa kumpeleka, ni ndugu yetu
Hongera kwake.
Huyu ndo producer
Yeah.
Zanzibar.
Zanzibar.
Nilisema huyu ndio producer namba 1.
Huyu ndo producer.
2017 2018 bado ana kinyang'anyiro changu.
Kuna jamaa tena nasikia si producer Jakabi producer.
She basi.
Wakaza producer no.
Basi. Msikilizaji kwenye line, hello. Habari yangu ni nzuri sana, ongea napiga simu kutoka wapi? Kutoka? Okay, Mkwajuni huko niambie bana basi nadhani umeweza kusikia ngoma ya Suley. Kwa upande wako unaipa asilimia ngapi na unizungumziaje ngoma?
Dada uko kaka, uko poa?
Yuko poa, sio?
Na nataka kumuuliza swali kidogo.
Okay, muulize swali moja kwa moja.
Toka kuanza kuimba music, sasa kuimba na msanii mkubwa?
Yep. Yaani ngoja nikufahamishe kitu ambacho ukijui. Mimi nakumbuka tangu naanza mziki, hata kama sijaingia studio, lakini nilibahatika kufanya performance na msanii mkubwa sana ambaye sasa hivi pia Tanzania nzima tunamwangalia kwa kupeperusha mziki wetu kupeleka sehemu nyingine.
Chibudi Chibude.
Nyawe chibudi chibude chibudangote.
Yeah, anaitwa Nasibu Abdul Juma, is a Pro Music au unapenda unamuita Diamond Platnumz.
Zani mjibu
Simba.
Yeah.
ameshaupata vizuri zaidi. Sana sana. Mtonga Nguvu anapiga simu kwenye namba 0772 102 tuna simu 6. Ni simu ya kwanza tumeweza kuipokea hapa ndani ya studio. Sasa tunaenda kupokea simu ya pili design kama hii hapa, au sio? Unapiga simu kwenye namba 0772 102 9, inapendeza zaidi. Huyu hapa msikilizaji kwenye line, hello.
Halo.
Yes, naongea na unapiga simu kutoka wapi?
Salma kutoka Milimani.
Nani?
Salma kutoka Milimani.
Sana.